Naomba pia niwashukuru wazee wetu wa kata hii kwa kazi kubwa sana mlioifanya ya kuhakikisha kwamba wenzetu waliokuwa upande wa pili leo wamerudi, wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Tunaona kwamba hekima za wazee na busara zao na umuhimu wao ndani ya Chama cha Mapinduzi unaonekana. CCM oye! Wapigieni makofi wazee kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kama wazee wanafanya kazi kubwa hii ya kuwarudisha watu wapinzani kuja kwenye chama, inakuwaje kwa vijana na jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi? Hiyo ni changamoto na lazima tuifanyie kazi. CCM oye! Ndugu zangu, mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1985 kwenye sherehe ya miaka 8 ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika mkoa wa Mara, mgeni rasmi akiwa Baba wa Taifa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu alizungumza maneno yafuatayo katika hotuba yake. Ningependa tukumbushane katika yale maneno ya Mwalimu ili tuone msingi wa chama chetu hususani kwa kata yetu ya Tandale. CCM oye! Mwalimu alisema maneno haya: chama chetu ndiyo alama ya umoja wa taifa hili. Chama cha Mapinduzi ndiyo alama ya umoja wa taifa hili la Tanzania. Tunapozungumzia umoja ndani ya nchi yetu, tunapozungumzia mshikamano ndani ya nchi yetu, basi alama ile yenye kutambulisha umoja na mshikamano ndani ya chama hiki ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini Mwalimu aliendelea kusema kwamba chama chetu ndiyo alama, ndiyo nguzo ya umoja wa taifa hili. Kufanya mchezo na umoja wa chama chetu ni kufanya mchezo wa uhuru na uhai wa taifa letu. Naomba nirudie tena, chama chetu ndiyo alama, Chama cha Mapinduzi ndiyo alama. Chama hiki cha Mapinduzi ndiyo nguzo ya umoja wa taifa hili. Kufanya mchezo na umoja huu, kama tutafanya mchezo na umoja huu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, ni kufanya mchezo wa uhuru tulioupata na uhai wa taifa letu. Maneno haya ni maneno ya msingi sana ndugu zangu, na kwa kuwa chama chetu bado tokea huru na mpaka sasa kinaendelea kupata dhamana ya kuongoza dola, kazi hii ni kazi kubwa, lakini dhamana hii msingi wake ni umoja na mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Sasa tukijua umoja huu ndio faida na matunda ya kutufanya sisi chama chetu tuendelee kushika madaraka, basi tuelewe kwamba tuna gharama katika kuutunza, kuulinda na kuendeleza umoja huu ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kuaminika. CCM oye! Ndugu zangu, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Haya ni maneno ya wahenga, yalikuwa ni maneno ya msingi sana, lakini asili ya umoja imeanza kwa muumba wetu Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni wa umoja, Mungu wetu ni wa umoja, Mungu wetu ni wa umoja. Kwa hiyo sisi misingi yote miwili, tukiwa na maana ya misingi ya umoja katika dini na misingi ya umoja katika Chama cha Mapinduzi, ni jambo la msingi sana. Nishukuru hapa kata Tandale sijapata taarifa ya migogoro, mivutano, kesi za viongozi pamoja na wanachama. Kwa maana hiyo, Tandale ni sehemu ya kuigwa ya kuenzi maneno haya ya Baba wa Taifa akizungumzia chama chetu cha Mapinduzi ndiyo alama ya umoja wa nchi hii. CCM oye! Japo tuna changamoto kubwa tuliyokuwa nayo Wanatandale ni kuhakikisha nafasi ya udiwani inakuwa ya CCM. CCM oye! Na nafasi tatu tulizopoteza za serikali za mtaa zinatakiwa nazo ziwe za CCM.
Kuna sehemu nyingi tumekwenda tunakuta mitaa yote sita ni ya CCM, mwenyeviti ni wa CCM, lakini diwani ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tafsiri nyepesi kwamba kuna mkutano wa Waafrika, Waafrika wamekutana na wamekubaliana wenyewe wachaguane, lakini Waafrika hao wamechaguana wajumbe sita, mwenyekiti wamemweka mzungu ama mwindi. CCM oye! Hiyo ni changamoto, nadhani mnanielewa kwamba ukimweka mwindi katika mkutano wa Afrika watu weusi ama mzungu, maana yake ni kwamba sisi watu weusi hatujajiamini katika nafasi ya mwenyekiti, tukaamua kumpa mwindi ama mzungu. Sisi wana CCM tuna uwezo, kwa maana sisi ndio wenye dola, sisi ndio wenye serikali, sisi ndio tulioingia mkataba na Watanzania, sisi ndio chama pekee chenye kuaminika. Iweje nafasi zingine zote tuwe sisi, lakini nafasi ya udiwani tumpe muhindi ama mzungu? CCM oye! Sasa nadhani kwa maelezo haya nadhani mmenielewa, si ndio? CCM oye! Wangapi wananihakikishia kwamba katika kikao chetu cha sisi watu weusi cha kuchaguana, tutachaguana sisi weusi watupu, Waafrika watupu, wala hatutamuingiza Kaburu akawa mwenyekiti ama akawa diwani. Ah, safi sana. Makofi kwa Wanatandale. Nadhani mmenielewa vizuri sana. Nadhani mmenielewa vizuri sana. Hilo la kwanza. La pili, tuko kwenye mabadiliko.